We baba, leo umeninogesha, unataka nisirudi nyumbani eh?
Sasa nyumbani unarudi unafata nini? We tulia tu hapa. Yule upara nahisi arudi leo wala kesho.
We sema arudi leo wala kesho, akinifumania hapa panakuwa padogo.
Toa shaka Mwahija, jisikie upo huru.
Yaani kwanza nahisi Mpemba atakuwa ananitafuta huko, maana toka jana asubuhi nilivyomwaga naenda sokoni hadi leo.
No, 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 no.
Usitoe macho, yani habari ndio hiyo.
Katika siku ambazo nimeenjoy, siku ya leo imevunja rekodi.
Ila mimi nilishakwambia kwamba leo nitakunogesha hadi iko kichwa chako kimsahau kabisa Mwahija.
Yaani natamani huyu kulungu asirudi tena nyumbani.
Yaani kama alimpata muuza matunda sokoni jana, hawezi akarudi leo pia. Mbona unatoa macho? Wauza matunda huwa anatembea na limbwata, akikupa tu tunda ukala, basi kwisha habari yako. Potelea mbali, mimi mwenyewe nataka asirudi ili niendelee kuenjoy. Driver, naomba unishushe hapo mbele, mimi nishafika.
Ah, kumbe unakaa hapa kwa vishua.
Kwani unapajua hapa?
Mtaa huu maarufu sana, wanakaaga watu wenye hela hapa.
Mimi ndo mitaa yangu hii.
Ah, kwani umeolewa?
Ndiyo, mimi nimeolewa ila sio kivile.
Sasa kwa nini iwe so kivile?
Ndoa zenyewe hizi kaka, kila mtu anafanya tu anachokitaka.
Oho, pole sana binti. Mimi najua changamoto za ndoa. Mimi mwenyewe hadi leo hapa sijai kuoa wala nini, wala sitegemee kuoa.
Asante sana driver, nauli yako shilingi ngapi?
Hapana binti, hata usitoe hata shilingi 10. Mimi nimekuleta bure hapa.
Asante sana driver, basi baadaye unipigie simu ili nikipata nafasi tuonane.
Ah, usijali binti.
Hivyo Mindevu, mke wako anarudi lini? Nisije nikafumaniwa mimi huku.
Ah, mimi hakuniambia narudi lini, ila usiwe na shaka, maana yule akirudi lazima nipigie simu kwanza.
Wewe jishaua tu, maana mjua yule mke wako anaongea sana na upara wake kama bodyguard wa Harmonize.
Hapana bana Mwaija, we toa shaka, yule hana shida. Akija mimi lazima nipigie simu.
Sawa, mi leo nipo, kesho hadi kesho kutwa.
Nakuja. Mbona umekuja bila kutoa taarifa?
Jamani baby, mimi nimekumisi afu nilipanga tu nikusurprise.
Kuna cha surprise hapa. Kwa nini unakuja bila kutoa taarifa bana?
Kwani baby mbona mkali hivyo au hutaki mimi nikirudi nyumbani?
Ah, sio hivyo baby, ila sometime huwa anatoa taarifa bana.
Unataka uanze kunikera wewe Mindevu. Mimi nimetoka zangu nyumbani nimekumisi, alafu nafika hapa tena unaanza kunizingua. Hebu acha hizo kwanza nikuhagi. Hayo ndo mambo. Sasa wewe kabla hata kuhagi hujanihagi, unaanza kunitilia makelele. Sasa unataka mimi niende wapi? Huyu naye katokea wapi? Nakuuliza wewe Mindevu, ulikuwa na huyu kicheche ndani au? Afu dada mwenye upala kama Mkongomani, naomba upunguze maneno ya shombo. Hata kama nikiwa naye huku ndani, kwani wewe tatizo ni nini? We kahaba, unajua nimekufumania na mume wangu, afu unajiamini sana. Afu na wewe sikiliza nikwambie. Yaani kumbe ndio maana ulikuwa hata huna mudi na mimi kwa sababu yupo huyu kicheche huko ndani. Sasa nikwambie hivi, mimi nakwambia huyu kicheche nitakuachia, mimi naondoka, naenda zangu kwa mtu mwingine.
Hapana mke wangu, usiondoke, usiondoke.
Haya we chura wa mtaa usiokuwa na haya, sitaki kukuona hapa maeneo ya nyumbani kwangu. Haraka uondoke. Mi siwezi kubaki hapa, mi naondoka, ila sasa nakwambia wewe mwanaume wako nishamlisha limbwata, atakuja tu. Alafu we Mandevu, mbona unapenda kunikosea kila siku? Haya, yule mwanamke umekaa naye hapa siku ngapi?
Siku moja tu baby.
Toka hapa. Nilikwambia nini kuhusu yule mwanamke? Nilikwambia wewe mwanamke mimi simtaki, bora unichiti na mwanamke mwingine kuliko yule. Wewe unisikii, masikio umeweka wapi? Masikio umeweka huku chini. Nakuuliza, masikio umeweka huku chini? Hasa ole wako nije nisikie tena au nije nione umetoka na ule mwanamke, ama zako ama zangu.
No, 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 no.